Heshimu tu na upende mwanzo mdogo kwenye Mungu amekuweka, hapo ndipo Mungu ataanzana na wewe. Ile maono Mungu ameweka ndani mwako hayachakufa kama ungali hai. Kama ungali hai, angali hai. Kile kinachohitajika wewe ni kuchukua hatua. Unaweza kuwa na maono lakini haujachukua hatua. If you cannot take a step, hakuna maono yenye yatatimia.
Yes, ujambo sana mpenzi mtazamaji wa Bob TV. Leo niko na mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji. Nataka tumjue zaidi. Mtumishi wa Mungu, unaweza tuambia majina yako kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi akujue wewe ni nani?
Yes, majina yangu kamili ni Mchungaji Mulongo Ekesa Peter. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Wewe ni mchungaji, kuna mwenye anakutazama anajiuliza, we mchungaji, wewe ni mtu wa aina gani? Pengine unajihusisha na nini? Unatoka sehemu gani? Ndio akujue zaidi.
Okay, mimi natoka sehemu za mkoa wa Magharibi huu, mji wa Kamukuywa. Mimi ni mchungaji na kando kuwa mchungaji ni mfanyabiashara na pia ni mkulima. Yeah.
Nimeona wewe ni mwimbaji na pia wewe ni mchungaji. Je, hizi mbili una balance vipi? Ni wapi unachukua muda mwingi sana wewe?
Okay, siwezi tofautisha uimbaji na uchungaji kwa sababu hii ni huduma ambayo imesalika kupitia kwa huu uchungaji. So na balance zote vizuri sana because most of the time napatikana kwa madhabahu na huko ndiko nyimbo zinapatikana. So mara mingi niko kanisani na nafanya kazi ya Mungu, na hii pia huduma ya uimbaji ni kazi ya Mungu. So I balance it by the grace of God, iko sawa.
Pengine ningetaka kujua uimbaji na uchungaji ni kipi kilikutangulia ama ni Mungu alikuita na gani kwanza?
Okay. So ni vizuri sana. Mimi nimetanguliwa kuitwa kuwa mchungaji na nilianza nikiwa katika huduma ambayo nimelelewa ndani mwake. Nilianza kwanza na kuwa mwalimu wa neno na pia tokea hapo nikajiunga na kikundi cha waabuduo. So hapo ndipo nilianza kugundua ya kwamba niko pia na kipaji cha uimbaji. Kando na kuwa mwalimu, na hiyo ndio huduma sasa ya uchungaji, pia kuna huduma ya uimbaji. So nikawa naimba na pia nafundisha neno. Yeah.
Kwa kanisa ambalo unahudumu, pengine unatumia njia gani ili kukuza pia talanta za vijana ambao wanainuka wanataka kuwa pengine kama wewe?
Yes.
Wewe unatumia njia gani? Kwa sababu siku hizi kukamata vijana kwa kanisa ni ngumu sana. Unapata kanisa imejaa tu wazee, wamama, lakini kukamata vijana ni ngumu. Je, wewe ni njia gani unatumia?
Asante sana, hilo ni swali mzuri na pia ni swali ambalo liko na upana kimajibu. Vijana wengi kwa sasa, pasipo neema ya Mungu ni vigumu sana kulea vijana. Jambo la kwanza, uvumilivu haumo ndani ya vijana. Wanataka mambo yaliyofanywa tayari, ili hali hata wakipata yale mambo ambayo yamefanywa tayari hawata ya maintain, watayaharibu. Ni kuyafikia na kuyaharibu. Unajua kupata jambo ambalo limetengenezwa na wewe hukukaramikia, haujali hata likiharibika. But my urge to the youth, kwa sababu Mungu anapenda sana kutumia vijana kwa sababu ni wenye nguvu. Mimi kibinafsi niko na vijana wachache na wanacha in my church kwa kadri ya uwezo wa neema ya Mungu ambaye amenipa. Akae chini kwanza afundishwe neno na pia akipartake pale kwa madhabahu to serve God. And then from there tunagundua kwamba ako na kipaji. Ikifika hicho kipaji kimechipuka na ni mnyenyekevu, ni mpenda Mungu, ako dedicated kwa kazi ya Mungu, tunashikana, we support him or her. Kwa mfano akiwa na taaluma kama ya uimbaji, we support him kwa sehemu moja. Kama ni recording aenda record, na hizi zingine mwenyewe ajaribu kwenye atajaribu na wakwao ama marafiki zake, sema tumefika hapo, pia tunaingilia. Hivyo ndivyo tunaweza lea vipaji vyao. Lakini shida ni kwamba youth are very slippery.
Very slippery. Na kwa ajili ya neema ya Mungu tunawafuata, tunawavumilia na tunawaombea, tunawafundisha neno, tunawaguide kwa upendo, kwa sababu si watu ambao utatokea juu, ukitokea juu utampoteza. So inahitaji umakini fulani ili ndio tuwalee. So ni hivyo. Yeah.
Huu mwaka wa 2025 umewapangia nini watazamaji? Maanake wanataka sasa kuona ukifanya maneno sasa. Huu mwaka mpya wa 2025 wakifanya Ayafanya maneno kupitia ndani mwako sasa.
Mungu akifanya maneno sasa kupitia ndani mwangu. Yes.
Yes.
Okay. Mimi huu mwaka wa 2025, ombi langu ni kwamba Mungu atupe uzima na atupe uhai.
Mchungaji, unaweza tueleza tukimalizia, wewe nyimbo hizi unapata kwa njia gani?
Okay. Hizi nyimbo mimi ni mwombezi. Jambo la kwanza, mimi ni mwombezi. Si eti najidai, lakini ni mwombezi. Hiyo ni ofisi ambayo naijua. Na wakati nimeomba, nimekaa katika kumngojea Mungu kupitia kwa kufunga, huwa hii nyimbo inakuja hivi kama nimekaa tu na inaimba ndani mwangu na naandika. Ama huenda ninaweza kuwa nimelala, nimepumzika, natulia baada ya maombi, na wimbo unakuja ninaimba nikiwa nimelala, alafu baadaye nitakapoamka naandika exactly vile nimepewa. Yeah.
Na unakuja una record. Mungu amekuwezesha na amekupa kipawa sana. Kwa hivyo unaweza pea advice, pengine kuna mchungaji amefika mwisho kabisa. Kuna wale wachungaji ambao ni mchungaji kwa madhabahu lakini stress zinampiga, ama kuna wale waimbaji ambao wanang'ang'ana kabisa kufika hatua. Je, unaweza waambia tu neno moja la kuwatia moyo?
Neno moja ambalo naweza ambia mchungaji mwenzangu mahala popote ama mwimbaji yoyote mhuduma, nataka kuambia jambo moja ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakuasia mawazo mazuri kuliko vile shetani anaweka ndani hilo wazo la kukuasia wewe ya kwamba hutaweza. Ninachokuambia kwamba hakuna yeyote ambaye aliumbwa ambaye anaweza na hawezi. Mungu yupo pamoja na wewe. Wewe usikufe moyo wala usikate tamaa. Endelea kuyafuatilia maono ambayo Mungu aliweka ndani mwako. Pia Mungu angalia moyo, uangalia tamaa yako na kujitolea kwake, Mungu atakukujia. Kuna watu ambao Mungu amekujia, walikuwa hawana kitu, wamekata tamaa.
Pengine yule ambaye anataka kukupata, kukuhitaji, pengine huduma yako, unaweza tupatia namba yako ya simu. Alafu pia kama ni kwa mitandao pia unaweza tupatia majina yako ya mitandao, ndio wale ambao wanakutazama wakufuate.
Kwa sasa hivi nambari yangu ya simu ni 0713026604. Nyingine ni, ama nirudie, 0713026604. Nyingine ni 075108486645. Na YouTube Pastor Peter Mulongo Ekesa, na Facebook niko inaitwa Mulongo Ekesa Peter, na hiyo pia ni namba ya WhatsApp. Mitandao ingine sichaenda bado, ninapanga kwenda. Nikienda huko mtanipata bado kupitia kwa hii channel ambayo tumeongea na nyinyi leo. Kwa mwaka huu wa 2025, kwa unyenyekevu kabisa nataka kuambia kwamba ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kupanuliwa. Hata wewe ambaye uko chini, huu ni mwaka ambao umekungojea wewe uende katika viwango vingine. Kwa hivyo ni mwaka ambao magonjwa hayatakuwa juu yako, hayatakuwa juu ya watoto wako, hakuna ajali, hakuna uvamizi wowote utakao kuwa juu yako. Ninamalizia tu kwa kusema kwamba Zakaria 2:5, wacha Bwana afanyike ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu wa ulinzi juu ya maisha yako na familia yako. Unapoingia mwaka mpya, uone mema. Asante sana na ubarikiwe.
Asante sana mtazamaji wetu kwa kuganda nasi hadi tamati. Nimekuwa presenter wako Amon Anses. Happy New Year kwa yule ambaye ananitazama. Huu ni mwaka mpya 2025. Nataka kuwe na mabadiliko maishani mwako, na pia sisi kama Bob TV tutahakikisha kwamba you are giving you the best. Kwa hivyo kutupata ni pale YouTube Bob TV Reloaded, pale Facebook ni Bob TV. Tuko pamoja, tuonane siku nyingine.